Mahakama Kuu sasa imesitisha kwa muda mpango wa hazina ya kitaifa kupunguza bajeti ya idara ya mahakama hadi kesi iliyowasilishwa mahakamani itakaposikizwa na kuamuliwa. Waziri wa hazina ya kitaifa Ukur Yatani alikuwa ametoa ilani kwamba bajeti ya idara ya mahakama itapunguzwa kwa shilingi bilioni 2.9 huku shughuli za mahakama tayari zikiwa zimeanza kutatizika, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Chemutai Goin.
Mahakama ya wafanyikazi kaunti ya Malindi imesalia mahame. Ujumbe wa naibu msajili wa idara ya mahakama Dorothy Wasike ukiwa umechapishwa kwenye lango kuwajulisha mawakili na wote waliowasilisha kesi zao katika mahakama hiyo kuwa vikao vilivyofaa kufanyika eneo hilo vitaendelea kaunti ya Mombasa, kwani mfuko umetoboka baada ya kupunguzwa kwa bajeti. Hii ikiwa taswira katika maeneo mengi nchini, ikiwemo mahakama ya rufaa kaunti ya Nyeri ambayo haijafanya vikao vyovyote kwa zaidi ya miezi miwili kwa sababu ya upungufu wa majaji. Kwa mujibu wa naibu msajili katika mahakama hiyo ya rufaa Harrison Adika, baada ya jaji GBM Kariuki kustaafu, wawili waliobaki walihamishwa na hakuna aliyechukua nafasi yao.
For us practitioners as advocates in this region, we are feeling the heat because litigants are asking us, when will my appeal be heard? Why is my appeal not being heard?
Rais Uhuru Kenyatta alidinda kuandika kazi majaji 13 waliokuwa wamepigwa msasa, akitilia shaka tajriba zao. Sasa kuna hofu kuwa idadi ya kesi ambazo hazijatatuliwa zitaongezeka maradufu, kinyume na mpango wa idara ya mahakama kupunguza kesi zilizokaa muda mrefu. Katika kile kinachoonekana kuwa afueni ya muda, ni agizo la Jaji Makau Mutua kwa serikali kusitisha kupunguza bajeti ya idara ya mahakama, huku akitaka tume ya huduma za mahakama kuwasilisha ripoti ya hali halisi na ni vipi kupunguzwa kwa bajeti kunaathiri operesheni. Tayari mabadiliko kadhaa yameshuhudiwa tangu kupunguzwa kwa bajeti, ikiwemo kusitishwa kwa vikao vya mahakama ya kuhama vilivyopangwa kuendelea kutoka mwezi Oktoba hadi Desemba mwaka huu, kusitishwa kwa semina na kozi zilizoandaliwa nje ya afisi za idara hiyo isipokuwa zile zilizolipiwa na wafadhili au zile ambazo ni za lazima, na pia kuwa matangazo yote yafanyike kwenye tovuti ya idara hiyo. Chemutai Goin, runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.